Inasema akaitingizia mumoto. Wakati mtu ameingia ndani ya moto, moto inamtengeneza yule mwenye alikuwa nyoka anakuwa mtu mzima.
Ni nziza yangiriye neza mutima wanje himbaza iyo Mana.
Sema nimekubatiza, lakini wewe ni kizazi ya nyoka. Sasa Yohana wakati ameona, akaona wale watu wenye wamekuja kubatiziwa, akasema hawa watu hawa, hizi nyoka, sikukuwa nataka hizi nyoka. Najua wakati Mungu anaita watu wanakuja wengi, lakini mnakuja na manyoka, lakini Mungu iko na uwezo ya kugeuza nyoka. Amen. Alafu akawaambia makutano waliotokea wabatiziwe naye, uzao wa nyoka, nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Tuongeze kadogo Matendo ya Mitume 28 na ile shairi la 3. Kumweka juu ya moto, nyoka akatoka kwa sababu ya moto, akafungana na mkono wake. Amena. Nyoka aliyekuuma alitokea wapi? Yohane alienda fundisha, alienda kuita watu ili waweze kubatiziwa, akapatwa na shida. Watu waliokuja wenye walitokea ili wabatiziwe wakawa watu wenye haikuwa hataki kwamba wakuje. Ndio akasema, enyi kizazi ya nyoka, kizazi ya nyoka. Najua haiko kwepesi. Wakati unaenda kuhubiri, inafika wakati unaenda kubatiza, unakutana mtu mwenye swata alikulogea ama alikuloga, naye alitubu, anakuja mwenye watabatiziwa. Unaweza sema nimekubatiza, lakini wewe ni kizazi ya nyoka. Sasa Yohana wakati ameona, akaona wale watu wenye wamekuja kubatiziwa, akasema hawa watu hawa, hizi nyoka, sikukuwa nataka hizi nyoka. Najua wakati Mungu anaita watu wanakuja wengi, lakini mnakuja na manyoka, lakini Mungu iko na uwezo ya kugeuza nyoka. Amen. Ya kugeuza nyoka. Yohana akasema, enyi kizazi ya nyoka. Sasa nikimbilie hapa kwa Matendo ya Mitume. Paulo naye wakati ameenda kutafuta makuni, mwile makuni nako kukakuja nyoka. Najua hakuna kwenye unaweza kimbilia nyoka. Nyoka. Paulo akahubiri, yani akaleta makuni, wale watu akawakusanya zile makuni tutazilinganisha na watu, aliwaleta ili waweze kuwasha moto awahubiri, lakini pia wale watu mlikuwa nyoka. Hakuna kundi yenyewe kwake na nyoka. Lakini nashukuru Paulo. Paulo akafanya hivi, akakamata hiyo nyoka. Biblia inasema akaitingizia mumoto. Wakati mtu ameingia ndani ya moto, moto inamtengeneza yule mwenye alikuwa nyoka anakuwa mtu mzima. Najua kwenye kuko kikundi korale ni moto, lakini mule moto, mwile moto ile korale, Mungu anaweka ndani nyoka ili zile nyoka zitengenezewe ndani ya makorale. Mkorale yenu muko nyoka, lakini mwache ile nyoka na ibaki pale. Mungu.
Mungu amekuweka ndani ya moto ili moto ikurunguze, utatoka pale na umeangara na unastahili. Na moto moto pale kwenye Mungu amekuweka, mwile korale, mwile groupe de prière, pale ni moto. Wewe nyoka, tulia pale, usitoke kunaenda wapi wewe nyoka? Amen, amen. Hivi umefika ndani ya moto, utalungula tu. Usitake mtu alungule pale pale, mwache aingie kwanza ndani ya moto. Ndio maana mnaonaka kuna mtu anaingia mvikundi, unaona kama anatingiza tingiza mikia, unaona anapandisha kichwa. Mtulie kipandishi ya muhimu, amefika ndani ya moto. Amen, amen. Hivi ulishafika ndani ya moto, ile inatosha. Yohana alikusema akasema, wewe kizazi ya nyoka wewe, lakini tulia, jipa moyo, jipe moyo ya muhimu, umefika ndani ya moto. Amen, amen. Hivi umefika ndani ya moto, matumaini iko. Matumaini iko. Dhahabu ikisha toka ndani, wakisha ipima ndani ya moto, wa kununua hana mashaka tena. Na wewe Yesu hatakuwa na mashaka na wewe, sababu utakuwa umetengenezewa ndani ya moto. Kanisa linatengenezewa ndani ya moto. Usiwe mkanisa na huna kikundi. Tunataka kupunguza hivi. Kama Mungu amekuweka ndani ya moto, utalelewa mule. Nipunguze nikisema watu watano wenye utaishi nao katika ile kikundi, katika ile moto yenye uko nayo. Watu watano wenye utatembea nao, mtu mwenye utaishi nao, usiishi na kila mtu mumoto, sababu ukiishi na mwenye hajalungula utamfanana. Lakini nataka tu niseme watu utatembea nao, utaishi nao mwile moto pale kwenye huko. Na ulishaluma watu wengi, ulishaluma wengi. Nyoka, kizazi ya nyoka. Na usichekake mwenzako sababu wewe ulikuwa unamshindia kuluma watu. Wewe mwenye amekuona pale sababu umefika mumoto, anaweza waza ndio vile ulikuja, ulikuwa mbaya kushinda wewe mwenye watabatezewa leo. Wewe mwenye nakujua zamani ndio mwenye anaweza kukusema, lakini pole kuwa huko vile ni sababu uliwekwa ndani ya moto. Imekuchoma wewe, imekutengeneza, na leo umekuwa na picha na wengine wamepata majina. Leo ni waevangeliste, ni wahubiri, ni wanabii, ni wachungaji, ni wapastere. Sababu gani? Wamepita ndani ya moto, wamepita ndani ya moto, lakini walikuwa kama nyoka. Nyoka! Yohana kaona anahubiri, alifikiri kutakuja watu wazuri wazuri, akaenda kaona kumetokea nyoka. Nyinyi manyoka, manyoka, nyinyi na manyoka, na nyinyi mnakuja kutubu. Lakini Yesu ni wa mzuri, anayekuja kwake Yesu anampokea. Watu tano taishi nao. Mtu wa kwanza ni mtu mwenye anaweza kukupa muda, anakusikia. Haiko kila mtu njoo unaweza fika kwake anakupa na dakika moja. Mtu wa kwanza ni mtu mwenye anakupa muda na kusikia. Na ukilia anajua kama uko nalia, ile machozi yako anaikonsidere. Mtu wa pili ni mtu mwenye anaweza kukwambia kweli hata inaluma kama kisu. Ukiona mtu mwenye anakwambia kweli kweli, nasikia inakuluma, ule mtu ishi naye. Ule mwenye nakwambia kweli, unasikia na machozi unalia unalia, ule mtu ishi naye.
Kimbiaka. Amen, amen. Sitawasema wote, nisema wa mwisho. Mtu wa tano, wengine nimewasotea. Mtu wa tano utaishi naye ni mtu anaitaka coach, entraîneur wa kukufundisha, kukutraininge wewe. Na ule mtu wa kukufundisha, wa kukukoche, wa kukutraininge, ule mtu anakutraininge na hana huruma. Na hana huruma. Ya muhimu akufikishe kwenye vision. Kila mtu kuna kwenye Mungu ikanampeleka. Ya muhimu akufikishe kwenye Mungu ikanakupeleka. Upafike huku na vuya, upafike mlisha umia, lakini ufike kule. Msichana mmoja alikuwa na coach entraîneur, na alikuwa ule entraîneur alikuwa anapenda ule msichana afike ku vision yake. Sasa alikuwa anapenda kuimba sana. Entraîneur akamfundisha nyimbo moja, akamwambia, wewe msichana ujifunze hii nyimbo moja tu, kila mara unairudilia, unairudilia, unairudilia. Msichana kairudilia, kafanya mwaka ika anajifunza nyimbo moja, miaka 2 nyimbo moja, miaka 5 nyimbo moja. Kwa mwisho akachoka, akasema mimi naenda. Akajiendea. Wakati alienda akafika kwenye fika, akacheza mafilme, havikufaulu. Kwa mwisho ika natembea, akaona kwenye kuko mashindano ya waimbaji, naye akaingia mule. Alipoingia mule akasema alikuwa anajua nyimbo moja yonye alijifunza muda mrefu. Usijifunze vitu vya mingi vyenye umetiliza. Ile nyimbo moja akaingia pale kupodiumu akaimba ile nyimbo moja, alishajifunza na izoea. Akaimba, akaimba, watu wote wakashangilia na akakuwa wa kwanza. Mkumbuke alichimbiaka mwalimu ase haiko anamubadilishia. Usipende wakubadilishia hujakomala, bakia ndani ya moto kwanza. Baadaye pale ule mwenye alikuwa anasimamia ile mashindano akasema, wewe msichana, tunataka utuletee mwenye alikufundisha. Entraîneur wako, kocha wako ni nani? Ukikuwa mkanisa na huna mtu wako wa kielelezo, utapotea. Mungu abariki neno lake. Amen. Tunataka kuomba, kuombea neno. Ta msi papa President Honoré Masisi, karibu sana kwa kuombea neno, karibu.
Tuombe Mungu. Mungu uliye juu ya mambo yote, tazama leo ni siku iko jinsi ilivyo. Tumefundishwa neno lako ambalo limetupeleka kwa nafasi katika habari za kukufuata. Ulileta mwelekeo huu wa ubatizo. Nikodemo naye alienda kwa siri kumwona Yesu, lakini Yesu alisema ni sherti mtu abatizwe mara ya pili. Na Wafuasi wetu hawa tayari uongozi unajitahidi kuwabatiza. Kile tunachotaka, wanapobatizwa kwa maji, wabatizwe pia kwa Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ni moto wa kuteketeza yote ya majani, yote ya dhambi. Utuwezeshe Mungu, tusitimize tu orodha ya kubatiza, lakini tunahitaji mlipuko wa moto, tunahitaji mlipuko wa nguvu za Roho kutenda kazi katika watu wako. Waliowaona jana wawaone tofauti baada ya kubatiziwa. Hii naamini utaitenda, hii naamini utaifanya. Ijapokuwa yule nyoka iko kwa kutisha, lakini mwisho wake ni kushindwa. Nyoka zililuma watu kwenye jangwa. Ulipoinuliwa Yesu kama nyoka ya shaba, aliyekutazama alikuwa mshindi, aliyekutazama alipona. Hivi naombea wote na taratibu zote zikutiwe kupata neno hili na kulitia kwa nafasi. Mnenaji pia acha tumuombee, umshughulikie tena kwa siku zinginezo, aseme tena na kufanya kazi kama hii. Ni kwa jina la Yesu. Amen.